Wa Mbeya tumetenga kwenye bajeti, hatukutaka kutegemea TARURA peke yake. TARURA akifika anatusimamia, anatusaidia kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu. Kwa hiyo mitambo tuliweka kwenye bajeti, na waheshimiwa wabunge mnalifahamu hilo. Tushirikiane kuhakikisha kwamba kila halmashauri inatekeleza yale tuliyokubaliana. Na sisi tumeshasema kwamba tunataka tuwe na seti ya vifaa. Tukiileta hapa Isuto tunatimua vumbi, barabara zote tunamaliza. Tukitoka Isuto tunahamia Ilembo, tunapiga kote tumemaliza. Tunaenda Sizuvi tunamaliza kote. Tukitoka hapa tunaenda siku kata gani hii inaitwa Mapinduzi, Iyunga Mapinduzi, tunamaliza yote. Sasa wenzetu ambao wako tayari kutuangusha, hatuko tayari kushirikiana nao. Na mimi nitachukua hatua kwa wakurugenzi ambao wanapanga budget kwamba tunakwenda kutekeleza kitu fulani alafu hawafanyi. Maana yake ni kwamba huyo mkurugenzi atakuwa hatoshi kwenye mkoa huu wa Mbeya. Hatuwezi kupanga tunataka tununue vifaa alafu wao hawataki kununua. Why? Maana yake ni kwamba utaniandikia maelezo na maelezo hayo nitayachukua niyapeleke kwa mtu ambaye aliyewateua, ambaye sio mwingine Mheshimiwa Rais, kwamba wamepanga kwenye bajeti hawajatekeleza, wamekataa. Wewe Mheshimiwa Rais, huyu mtu ndio mtu ambaye ulimleta anisaidie kazi, ameshindwa kufanya kazi, na hii ndio bajeti alipanga hajaitekeleza. Hiyo nitaifanya. Nadhani tumeelewana. Siku zinaenda, lazima tutekeleze tulichokipanga. Vinginevyo, kwa nini upange kwenye bajeti na ile hali huna hela? Vinginevyo usingepanga, tusingesema kwamba mimi siwezi kununua excavator, sinunui grader, sinunui gari tipa, sinunui na sina uwezo, ungeacha. Lakini unaweka kwenye budget, maana tunamdanganya Mheshimiwa Rais kwamba tuna uwezo wa kutekeleza haya, kumbe hatuwezi. Kwa hiyo lazima tununue hiyo mitambo popote pale, mkanunue, tulete seti pale, tuanze kutengeneza barabara wilaya zote za mkoa wa Mbeya, ikiwemo hapa Isuto. Isuto wewe. Maana hizi lawama singekuwepo. Sasa tulikuwa tunahangaika na madaraja tu. Madaraja yanahitaji resources, lakini kuongoa barabara na kuweka kifusi tunashindwa vipi? Tuna tipa, tuna doza, tuna lola, tuna excavator, tuna grader. Si tunakwangua? Tunabakiza madaraja ambayo TARURA anakuja anayajenga. Lakini huwa wanapanga kwenye bajeti hapo hawatekelezi. Sasa safari tunaona wabaya. Na nataka hizo, yani tukifika tu mwaka wa fedha tunapoenda kumaliza ule, naambia okay, wewe mkurugenzi umeshindwa kutekeleza bajeti yako, uandike kabisa kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi najiuzuru nafasi yangu ya ukurugenzi kwa sababu nimeshindwa kutekeleza haya ambayo tuliyapanga kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023, naomba niwajibishwe.